Samahani.
Ah, mwanampotevu huyo.
Niambie.
Safi, mambo.
Poa, niambie.
Safi.
Natokea wapi huko?
Ah, natoka kwenye mihangaiko yangu hapa na pale.
Oh, sasa ni afadhali nimekutana wewe hapa. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sawa sawa. Sipendi mke wangu asumbuliwe. Ni marufuku. Sijui tunaelewana? Mwambie kaka yako hiki kitu alichokianzisha kama anashindwa kukimaliza, mimi nitakimaliza. Sijui kama unanielewa. Alafu na wewe hiyo mimba isikupe jeuri, isikupe kiburi, kwa maana kwamba mimi sasa uonekane umepewa mimba na Tony kama umepewa mimba na ulimwengu mzima. Sipendi. Nafikiri mara ya mwisho tumekaa tukaongea, hiyo mimba nataka uitoe, sitaki kuiona. Tuko sawa sawa? Na kama unataka tuendelee kuelewana mimi na wewe, hiyo mimba itoe, la sivyo tutaonana wabaya kila siku hivi hivi.
Ah, hey, ngoja kwanza nicheke. Mbona nimefurahi? Sikiza nikwambie. Sawa, kitu kama hicho. Kingine, jiandae kuona mke wa pili baba.
Hivi huyu yuko timamu kichwani kweli huyu?
Kaka, mbona unaonekana una mawazo hivyo? Shida ni nini?
Yaani kweli na mawazo. Na mawazo kwangu ni kitu ambacho hakitakuja kuisha mpaka pale yule ninayemfikiria atakapokuja mbele ya macho yangu. Yaani hapa namaanisha kwamba namwaza sana mpenzi wangu.
Wewe tena. Huyo mpenzi unamsemea ni mpenzi yupi? Mpenzi huyo ambaye alikuacha wewe akaenda kuolewa na mwanaume mwingine? Eh? Hivi kakaangu, huyo mpenzi utaacha kumfikiria lini? Ni lini utaacha kumfikiria huyo mpenzi wako unayemsema mpenzi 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 kila siku? Alafu ukiangalia kakaangu sasa hivi kwa umri ulionao, muda unazidi kwenda. Ulitakiwa uwe na familia yako, uwe na maisha yako. Sasa wewe kila siku unakaa mpenzi mpenzi. Eh?
Sikiza nikwambie dada yangu, mimi namfahamu sana mpenzi wangu, na katika vitu ambavyo siamini ni yeye kurudi hapa kwangu, iwe ameolewa iwe hajaolewa, lakini mimi ndo najua kwamba niliongea naye kitu gani na tulipanga kitu gani katika maisha yetu.
Kakaangu, huoni kama unapoteza muda? Huoni kama unapoteza muda wako kukaa kumfikiria mtu ambaye yuko tayari na familia yake na maisha yake huko na mume wake? Kila siku mpenzi mpenzi mpenzi. Angekuwa anakupenda kweli kakaangu, angeolewa na wewe. Kwa nini alienda kuolewa na mwanaume mwingine akakuacha wewe hapa?
Hiyo familia na huyo mke ambao unamzungumzia ndo hii ambayo nasubiri kuitengeneza kwake. Alafu naomba nikwambie kitu, sihitaji kushauriwa wala kuambiwa chochote kuhusiana na mahusiano yangu mimi.
Kwanza sikia nikwambie kakaangu, nina wewe rafiki yangu, wewe ndo nataka umuoe awe mke wako. Achana na wewe unasema mpenzi wako, mpenzi wako ashaolewa huko tayari na maisha yake, na wewe uanze maisha yako mengine.
Sihitaji kushauriwa wala sihitaji kuchaguliwa. Mimi nafikiri wewe utakuwa umekuja na njaa. Kwa muda wote ambao umeondoka, mimi nimeshapika chakula kiko ndani. Kwa hiyo unaweza ukaingia ndani ukaendelea kula. Lakini kuhusiana na swala la mpenzi wangu, mimi nitajua kwamba nitalimaliza vipi.
Kaka, kaka, ya wewe siyawezi.
Yangu mambo. Poa ndugu wangu. Shoga yangu ninaombea huo.
Wewe tena. Ni upoi.
Kabla ya yote, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Vipi kuhusu wewe na Ivan ile jambo lenu? Mshalimaliza?
Kuhusu mimi na Ivan, shoga yangu jambo letu tunakaribia kulimaliza.
Sawa. Ila ngoja tu nikupe huo ubuyu kwanza.
Nipe.
Leo nimemfumania Ivan. Tena akiwa na mwanamke vichochoroni. Wanapigana mabusu.
Ivan wangu mimi.
Huyo huyo Ivan wako wewe. Kwa heri, mimi naenda.
Sawa, karibu.
Za saizi.
Salama.
Samani, wenyewe ndani wapo?
Da, kwa bahati mbaya hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida nao, lakini inaonekana nyumba iko tupu kabisa, hakuna mtu kabisa.
Du. Ah, sawa. Shemeji.
Niambie shemeji.
Za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Huyu Janeti yuko wapi?
Janeti wa nini kwa wakati huu?
Shemeji, ile swali unauliza upo serious au unanijoki? Janeti si rafiki yangu?
Sawa, lakini Janeti unatakiwa utambue ni mke wa mtu. Kwa hiyo unapokuja kumchukua hapa nyumbani na hali ya kuwa umevaa mavazi hayo, nashindwa kukuelewa. Una shida naye ipi kwa sasa hivi?
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia mavazi yangu unakuja kumuulizia Janeti kuna uhusiana nini? Eh? Hebu shemeji taratibu. Please please please, tusibuane asubuhi asubuhi hata chai sijanywa. Kwa hiyo naomba uje taratibu shemeji yangu.
Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kukaa na mume wewe? Ama ushawahi kuolewa? Ukiachana tu na kuolewa, labda bwana unayekaa naye ushawahi?
Unanichekesha. Shemeji, hivi unanichukuliaje au unanionaje? Mimi naweza nikakosa mtu? Eh? Alafu mimi hapa nimekuja kumuulizia Janeti, sio mambo mengine. Naomba tusitafutane.
Unajua nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kama wewe haujawahi kuolewa na hauna mpango wa kuolewa, na maana nakuona kabisa. Unakuja kumfundisha nini mke wangu? Na nina wasiwasi wewe ndo mwalimu mkubwa sana wa mke wangu kwenda kumpeleka kwenye madangulo ya kujiuza.
Tony, ndugu yangu, mbona mnaniacha njia panda? Nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yenu nyinyi wawili.
Kaka, haya mambo hayakuhusu. Naomba kaa nao mbali kabisa. Naomba niache kama nilivyo.
Sawa, lakini mimi niliuliza kwa uzuri tu.
Nisikilize wewe mwanamke. Ni marufuku kuja kumchukua Janeti hapa. Tuko sawa sawa? Ni marufuku kuwa naye karibu. Kaa naye mbali, achana naye kabisa. Tuko sawa sawa, sijui tunaelewana?
Nisikize nikwambie shemeji. Janeti ni rafiki yangu. Na usikae ukafikia eti ukaweka akilini kwako kwamba mimi nitaacha urafiki na Janeti. Labda mwambie mke wako aache UBFF na mimi. Alafu kingine, wewe umeoa malaya.
Dada, punguza ukali wa maneno. Kumbuka kabisa huu uwanja uliokanyaga, huyo unaongea naye na kumfokea ndo uwanja wake na ndo sehemu yake. Kwa hiyo usijiamini sana huko kwenye sehemu ya mtu.
We, hayakuhusu. Hayakuhusu. Ngoma zingine sio lazima ucheze, zikipigwa sikiliza, afu pia inaweza kukuburudisha. Si unaelewa? Kama alivyosema Tony, haya hayakuhusu.
Sawa.
Janeti ni udugu wangu mimi. Si unaelewa? Na mkiingilia mnaweza mkatoka kapa. Si mnaelewa? Narudi kwako shemeji. Na kuheshimu sana. Naomba nawe jiheshimu. Alafu unajifanya unampenda sana udugu wangu Janeti. Hivi kama kweli ungekuwa unampenda, ungechepuka, ungemsaliti, ungeenda kuchiti. Eti umemtia mimba Mori, unadhani nani asiyejua? Mwanaume wewe. Puh! Ovyo.
Tony, Tony. Tony. Tony, nisikilize rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumesaidiana vitu vingi sana mpaka kufika hapa leo.
Mimi ningeomba tufanye kitu, na hicho kitu mhusika mkubwa ambaye unaweza ukafanya ni wewe. Unajua fika sasa hivi kuna hali ambayo inayoendelea sio nzuri baina yako wewe na Maureen, na pia unajua fika Tini sio mtu mzuri, na mpaka sasa hivi umeshampa mimba mdogo wake, na ukiacha kabifu wako pia unajua kabisa Tini anatembea na mke wako. Kwa hiyo tayari wewe na Tini ni maadui wakubwa, na jambo linaloleta uadui zaidi ni kuhusu hiyo mimba uliompa Maureen mdogo wake. Mimi ningekushauri kitu rafiki yangu, wewe ndio mtu ambaye unamuweza Maureen kumdhibiti, kwa sababu Maureen ana mapenzi na wewe. Ongea naye aweze kuitoa ile mimba.
Mimi nafikiri utamu wa ngoma ndio umeniponza mpaka sasa hivi. Najitahidi sana kucheza ngoma huku nikiangalia jua wapi linazamia. Lakini naona kabisa ili jua sio la kuzama leo wala kesho. Nishaongea zidi ya mara tatu na Maureen kwamba hiyo mimba itoe, sihitaji. Mimi sitaki kulea kiumbe ambacho mimi si mapenzi yangu. Hili tatizo limeingia mpaka kwenye familia yangu. Na baada ya mke wangu kujua nimempa mimba Maureen, imekuwa sababu kubwa sana ya kutokunisikiliza kwa chochote kile ambacho namwambia. Sasa mimi nikutoe hofu. Hili jambo mimi nitaliweka sawa. Nitahakikisha naongea na Maureen mpaka hii mimba inatoka. Tuko sawa sawa?
Tony, labda nikuulize kitu rafiki yangu. Mke wako ni Janet. Maureen ni ex wako. Unampenda ex wako au unampenda Janet?
Brother, kwa sasa hivi mimi siangalii wapi napata mapenzi. Naangalia ndoa yangu nailinda vipi. Naangalia mke wangu naishi naye kwa misingi ipi. Napata wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri haya mambo tuyaache. Yatakaa sawa.
Okay, nisikize pia. Kama ni kweli unampenda mke wako Janet, basi wewe ufanye kila njia, kila unaloliweza, kwa sababu mimi najua fika Maureen anakupenda sana. Fanya unachokiweza kwa nguvu zako, akili, ili uweze kufanikisha jambo la kutoa mimba ya Maureen, kwa sababu ile mimba itakuja kuleta maafa makubwa baadaye.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa.
Sawa. Kama umenielewa, mimi sina kingine cha kuongea ndugu yangu. Fanyia kazi hicho nilichokwambia.
Wewe unalia nini alafu hapa nje?
Ivani amekuta na mwanamke vichochoroni.
Kwa hiyo huko hapo kumbe kulilia mapenzi. Yaani umekaa hapa, mimi nilijua bado unalia jambo la maana. Kumbe unalia mapenzi. Si uachane naye? Achana naye, tafuta mwanaume mwingine uendelee na maisha mengine.
Dada, unajua fika, mimi masuala ya kuchezea chezea mwili wangu sitaki. Mimi napenda nikiwa na mwanaume mmoja niwe naye tu.
Huyo ambaye unasema ndio usijui upendi kuchezewa huko, ndio anakufanyia mambo kama haya. Alafu mdogo wangu bado mdogo sana. Isitoshe ni mrembo. Tafuta mwanaume mwingine ufanye maisha mengine. Huo ndio ushauri wangu. Sasa kama wewe bado unaendelea kulia mapenzi, wewe endelea kulia.
Unaenjoy mwenyewe.
Mm.
Unajua mke wangu, natamani sana siku moja yani itokee uwe mtu wa kunisikiliza, kwa sababu yani nataka kila kitu ambacho nitakuwa nakiongea kuhusu wewe, nilikuwa napenda sana unisikilize.
Mm.
Uwe mwanamke wa kumjali mume wako, uwe mwanamke wa kumheshimu mume wako.
Mm.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah, kwani ukishakuwa hivyo kwamba tutaona hata ndoa yetu tunapokuwa tunafurahia, hata mapenzi yetu tutayafurahia sana. Nimechoshwa na haya makelele, si kila siku sisi tugombane, sisi akina nani? Eti mke wangu, ifikie wakati vitu hivi tuviache, vitu hivi tuachie watoto wadogo ambao hawajui hata kuingia kwenye ndoa, hawajawahi hata kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Vitu hivyo ndio tuachie wao, lakini sisi hatupaswi kugombana kila siku, mke wangu.
Karibu. Umefuata nini hapa? Umefuata nini Ivan? Umefuata nini nyumbani kwetu?
Hebu acha masiara yako basi mke wangu. Ndio nimekuja hapa, tushazungumza kwamba leo nikufuate.
Sikia nikwambie. Mimi sitaki kukuona hapa nyumbani. Naomba uondoke. Sitaki kukuona Ivan, naomba uondoke. Si unanielewa?
Yaani unanifanya ujue niwe na mawazo niwe njia panda.
Kuna kitu gani ambacho hukijui? Kitu gani ambacho hukifahamu? Mbona unanifanyia hivyo Ivan? Mbona unaniona mimi mtoto mdogo? Unachukuliaje? Umeniona mimi mtoto? Tumepanga vitu vingapi Ivan mpaka unanifanyia hivi mimi? Eh? Umeniambia maneno mazuri kumbe unanidanganya, unipendi.
Mimi nilikuwa nakuomba kitu. Nisha sio rafiki mzuri kwako, kwa hiyo jaribu kuepukana naye.
Hivi Tony, mbona mimi urafiki wako wewe na Ivan sikukatazi? Eh? Mbona mimi nawaacha mnaenda sehemu zote, mnazurura, eh? Au mnafikiri mimi mnavyovifanya mimi sivijui? Au wewe ndio unajiona mtakatifu sana?
Mimi sina maana hiyo, ila najaribu tu kukuweka katika njia iliyokuwa sahihi. Nisha sio rafiki.
Yaani unanifanya ujue niwe na mawazo niwe njia panda.
Kuna kitu gani ambacho hukijui? Kitu gani ambacho hukifahamu? Mbona unanifanyia hivyo Ivan? Mbona unaniona mimi mtoto mdogo? Unachukuliaje? Umeniona mimi mtoto? Tumepanga vitu vingapi Ivan mpaka unanifanyia hivi mimi? Eh? Umeniambia maneno mazuri kumbe unanidanganya, unipendi.
Doli ni mke wangu. Hebu acha basi masiara yako. Mimi nimekuja hapa nimekufuata kwa sababu haya mambo najua tulishazungumza yameshaisha. Hivi vitu vingine ambavyo unaniambia sasa hivi naona kama surprise, ni uko serious kweli au yaani nashindwa kukuelewa.
Ivan, unipendi mimi. Sitaki kukuona umekanyaga tena nyumbani kwetu. Nikikuona nitakuua mwanaume, nakuchukia. Nakuchukia, sitaki.
Kwa hiyo sasa mke wangu, tena kwa mara nyingine umetafuta sababu tena ya mimi na wewe kukwazana, si ndio?
Baby.
We Maureen wewe.
Mpenzi wangu.
We Maureen.
Kwani wewe naye?
Hivi we Maureen, nishakwambia kuhusu nini kuongea na mume wangu wewe?
Eti mume wako kuhusiana na nini? Eh? Na mimba niliyopo nayo ni ya huyo Tony uliopo naye hapo sasa hivi. Alafu wewe kijagula, sijui unajitokea watu unaweza kusema oh, sijui na nini sijui na nini. Ndio nishakwambia. Tony ni wa kwangu na atabaki kuwa wa kwangu.
Sikiza nikwambie Maureen. Kama angekuwa anakupenda angekuoa. Na swala we
Sikia, sikia, sikia. Ngoja, ngoja basi, sikiliza basi.
tulia. Tulia.
Sasa siuache niongelee, nimsikilize shida yake ni nini?
Wewe uongee nini? Uongee nini? Eh? Maureen, sikiza nikwambie, ukome na mume wangu, sitaki na mume wangu. Maureen, tuheshimiane. Sawa?
Angekuwa wa kwako, angekuwa wa kwako ungembebea mimba. Mbona mimi nimebebea
Basi sasa ukate simu siaishi sasa mke wangu, tatizo ni nini sasa?
Wewe. Ah, Tony. Unamsikia anavyoongea huyu mara?
Mimi ndo maana sipendi mambo kama haya. Mimi ndo maana sipendi. Nakwambia kila siku.
Hivi Tony,
Wewe ni mwanamke ambaye umekaa na mume ndani, sio kwamba ni malaya unayetembea kila siku.
Sitaki kukuona mimi sio mkeo, naomba ukome. Sitaki Ivani, sitaki uje nyumbani, sitaki uje nyumbani kwetu. Ah!
Shemeji, ni afadhali hata umetoka. Nashindwa kumuelewa mwenzangu na ili jambo unajua tulishaongea matatizo yote tulishaeka sawa. Ilikuwa ni mimi kuja tu nimfuate tuende nyumbani, lakini nakutana na vitu vingine tofauti.
Unajifanya hujui. Sasa kwa sababu unajifanya hujui, ngoja nikwambie. Wewe umeonekana leo ukiwa vichochoroni huko na mwanamke, tena mnapigana mabusu. Kwa hiyo mwenzako habari zimemfikia na ndio hivyo amekasirika.
Mwanamke? Yaani nashindwa kuwaelewa. Hizo taarifa ni nani kaleta hapa? Mimi nilikuwa na mwanamke. Akati mimi sijakutana na mwanamke yoyote, sijakaa na mwanamke yoyote kichochoroni, sijazungumza chochote, sijapigana, sijui sijampiga mabusu. Yaani mnanichanganya shemeji. Hadi wewe uniamini shemeji yangu?
Ivan, mimi nilikuwa upande wako sana. Upo hapo. Tena nilikuwa nikitetea penzi lenu, ila kwa hili na kwa hapa tulikofikia, Kaa mbali na mdogo wangu, utakuja kumuua.
Shemeji, haiwezekani. Unajua kabisa nampenda mdogo wako, nampenda Doreen. Sasa unaniambiaje na wewe tena eti niachane naye kwa kitu ambacho hakina ukweli?
Cha kufanya hapo, fanya tu uende.
Shemeji.
Nenda.
Shemeji.
Ondoka.
Hivi Tony unanichukuliaje mimi?
Mke wangu, sio kwamba nakuchukuliaje. Tumetoka kuongea hapa sasa hivi. Mambo mengine sio ya kuyafikiria kwenye kichwa chako. Sasa hivi inatakiwa wewe utengeneze maisha yako kwenye akili yako. Ujue nini maana kukaa na mume ndani. Sio kwanza kusikiliza simu ambazo hazina msingi wala faida kwenye maisha yako.
Eh? Yaani simu inapigwa na umemsave Maureen.
Kwani hapa tumetoka kuzungumza nini? Eh? Nimekwambia kuna baadhi ya vitu vingine hutaki kuvipa nafasi katika akili yako. We vitu vidogo tu hivi vya kitoto hivi vinaanza kukusumbua akili yako sasa hizi. Kwani tumetoka kuzungumza kitu gani? Nimeshakwambia Maureen mimi sio mwanamke wangu na nishakwambia mara kibao. Nishamkataa. Ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kipindi cha nyuma.
Hivi Tony, mimi sio mtoto mdogo. Eh? Tony, mimi sio mtoto.
Wewe sasa hivi ni mtu mzima, ni mke wa mtu. Tuliza akili yako. Sawa? Vitu vingine achana navyo mke wangu. Hebu usiwe hivyo.
Au usinishike. Chagua moja. Nivunje simu au nivunje line.
Kwa hiyo hutaki kunielewa.
Sikiliza nikwambie, kaa na Maureen ambaye ana thamani na leo usiku sirudi.
Sasa unakwenda wapi?